Bongo Trendy TV.
Wamekuridhisha mapokeo yako?
Nimependa kwa sababu mwisho wa siku niliwanyima kitu na mapokezi yamekuwa makubwa, basi nimependa.
Okay, sawa. Lakini this time upo chini ya Rockstar. Ina maana upo katika record label. At that time ulikuwa unafanya kazi peke yako. Utofauti uko vipi? Kuna ule uhuru kufanya kazi peke yako na kuna ile kufanya kazi katika record label.
Kikubwa ni kazi ziendelee tu, lakini kuwa peke yangu mimi kama mimi siwezi kujisongesha, ni mimi kama mimi. Lakini nikipata nafasi kama hivi ni kwa Rockstar, wananisupport kila kitu, naona kama nimeingia kwenye dunia mpya, dunia ambayo nzuri pia, kwa sababu kila kitu wananisupport na washukuru.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo niko sehemu nzuri.
Sawa. Alikiba ni brother wako na kwenye nyakati fulani ulifanya interview ulisema miongoni mwa watu ambao wamekuinspire kwa namna moja namna nyingine. Alikuwa Rockstar. Wakati una sign Rockstar uliomba ushauri kutoka kwake, labda kuna lolote ambalo umejifunza kwamba brother alikuwa
Hamna, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia kile ambacho kiko sahihi upande wake. Alikiba ni brother yangu na namheshimu. Yeye yupo kwenye usahihi wake na mimi nipo kwenye usahihi wangu. Na sijawahi kusema Alikiba labda alikuwa rockstar au nini.
Okay.
Bongo Trendy TV.